You came from heaven to earth
to show the way
from the earth to the cross.
My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Kuishi kwenye uwepo wako Bwana ni haja ya moyo wangu. Come on somebody, hii ni haja ya moyo wangu. Eba,
ni haja ya moyo wangu.
Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Oh, oh.
Ni haja ya moyo wangu.
Kulitukuza jina lako, hii ni haja ya moyo wangu. Eh, eh.
Ni haja ya moyo wangu.
Kuishi kwenye uwepo wako kila siku, kila saa. Eh, Baba,
ni haja ya moyo wangu.
Bwana, hii ni shauku ya moyo wangu. Eh, eh.
Ni haja ya moyo wangu.
Kimbilio ni wewe Bwana, hii ni haja, hii ni haja,
ni haja ya moyo wangu.
Kushikwa na nguvu zako ni haja ya moyo wangu. Oh, oh.
Ni haja ya moyo wangu.
Kuniongoza safarini, hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja,
ni haja ya moyo wangu.
Kuishi na wewe siku zote, hii ni haja ya moyo wangu. Oh, oh.
Ni haja ya moyo wangu.
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Mungu mwenye nguvu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Unaweza ukasema kusema nawe Bwana. Zungumza na Mungu, nini haja ya moyo wako? Oh, oh. Sema nawe Bwana, kusema nawe, kusema nawe, kusema nawe, e Bwana, kusema nawe, kusema nawe, kusema nawe Bwana, eh, eh. Siku zote za maisha yangu Bwana, one more time, kusema nawe, kusema nawe Bwana, kusema nawe Bwana. Kiti chako cha enzi ni cha ajabu sana, kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu. Kiti chako cha enzi ni cha ajabu sana, kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu. Kiti chako cha enzi ni cha milele Bwana, kimezungukwa na utukufu, ni cha ajabu. Kiti chako cha enzi, kiti chako cha enzi, e Bwana, ajabu sana, kimezungukwa na utukufu cha ajabu. Kiti chako cha enzi Bwana ni cha ajabu. Kiti chako cha enzi Bwana, kiti chako cha enzi Bwana, eh, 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 eh. Hallelujah. Tunakutukuza Bwana. Hallelujah Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana nakupenda. Ninakupenda Bwana, nakupenda Yahweh, nakupenda Shama, nakupenda. Ninakupenda Bwana wa miungu.
Hebu inua sauti yako pamoja nami, mshukuru Mungu tena jioni ya leo, mwambie Mungu aseme na moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, tunakuabudu, tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne na jeshi la mbingu za mbingu. Tazama, tunakuabudu Jehova, tunakuadhimisha, tunakuinamia, tunakusujudia, tunasema u mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi tazama zimejawa na utukufu wako. Uweza ni wako na mamlaka na enzi na nguvu na ujasiri na hekima na maarifa hutoka kwako. Wewe ni Mungu wa ajabu, uliye mume wa wajane, uliye baba wa yatima, unayewainua wanyonge kutoka jaani, hata ukawaketisha na wakuu kwenye viti vya enzi. Roho yangu inakuadhimisha, e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako jioni hii ya leo, hawa waliopo katika nyumba hii na wale wanaotusikia kwa njia ya redio, wanaotusikia kwa YouTube pote duniani. Ninawaombea hivi sasa, e Mungu wa rehema, upende kusema nasi usiku huu wa leo tena. Hujawahi kunyamaza, kila mara umesema na mioyo yetu, na hata sasa utasema nasi. Wabariki watumishi wako wachungaji, na kipekee mchungaji Mwambeta ambaye atasema neno lako jioni ya leo. Useme na kanisa lako waziwazi, na libarikiwe na kuinuliwa jina lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Halafu inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hii ni Kwaresma, na tunapotafakari njia ya msalaba na kutubu sana katika mioyo yetu na kuangalia katika siku hizi 40 juu ya maisha yetu, Yesu yule aliyekuja kuirudisha anwani yetu, yule anayeliondoa jangwa katika maisha yetu na kuvaa taji ya miiba badala yetu. Hebu tafakari rohoni mwako ukiimba pamoja nasi korasi hii. Inua mikono yako juu, imba pamoja nasi korasi hii ya Kwaresma. Jesus.
Hallelujah, Jesus. Oh, oh, oh. Muda mwingi nilipotea, muda mwingi nilipotea, sikufahamu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wala oh, kwa Calvary, Calvary Bwana. Sema tena, muda mwingi nilipotea, ukinyosha na mkono wako juu kabisa. Oh, sikufahamu. Haleluya. Wala kwa Calvary, Calvary. Sema Nila dhambi
Deni la dhambi msalabani.
msalabani.
Oh, lilimalizikia deni langu.
Jesus. Limalizikia neo kabisa teni la dhambi
Deni la dhambi limelazimikia msalabani.
msalabani.
Limemalizikia deni langu.
Oh,
Hallelujah.
limalizikia ni
Jesus. Hallelujah.
huru kabisa. Sema deni la dhambi alinilipia Yesu
Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, sema deni la dhambi.
msalabani, msalabani lilimalizikia, lilimalizikia, ni huru kabisa, ni huru kabisa. Haleluya! Sema tena, deni la dhambi. Wewe msalabani, msalabani, lilimalizikia, lilimalizikia. Ni huru kabisa.
Pigia Jehova makofi tena, piga vigelegele. Deni la dhambi limemalizikia msalabani. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nina heshima kubwa kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye amefika katika nyumba ya Bwana jioni ya leo. Lakini pia niwashukuru ndugu zetu wa Praise Team kwa kutuongoza vizuri, na ninawakaribisha wote kabisa katika nyumba hii takatifu siku hii aliyoifanya Bwana. Tazama, tutamshangilia yeye na kumwadhimisha, na ninawakaribisha wote kwa wingi wenu, kwa namna ambavyo pia pamoja na hali ya mvua, na wakazi wengi wa Dar es Salaam hawapendi kutembea wakati wa mvua, lakini ninyi mmeweza kufika katika nyumba ya Bwana. Hebu inua tena mikono yako tusalimiane, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nina heshima kubwa kabisa kuwakaribisha wote wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube dunia nzima, lakini wale wanaotufuatia kwa njia ya radio yetu ya Upendo 107.7 Upendo FM. Ninawakaribisha sana katika ibada ya Evening Glory jioni, ibada ya jioni inayorushwa kutoka katika usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Ibada zetu kila siku zinakuwepo asubuhi na jioni. Ibada ya Morning Glory kuanzia saa 11 na alfajiri mpaka saa 12:30, na baada ya hapo unaweza kwenda kazini mahali popote pale kwa wakazi wa Dar es Salaam. Na kila siku jioni ibada inaanza saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Jioni ya leo ninawakaribisha, na katika juma hili la Pasaka au katika mwezi huu wa Pasaka, tumekuwa na Kwaresma. Katika siku 40 za Kwaresma tumekuwa na kichwa cha kitheolojia ambacho tunatafakari na tunatembea kwa kuomba wa theolojia kadha wa kadha wanaweza kutoa mada katika kichwa hicho kutuongoza, kichwa cha anwani kinachosema, kichwa kinachosema anwani yako, your address. Tumeangalia mambo kadha wa kadha na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao Mungu amewatumia kusema nasi. Tunazungumza juu ya anwani yako katika msingi wa religious economy, semina ya kiuchumi, lakini tukiangalia namna ambavyo Adamu alipoteza anwani katika bustani ya Eden na akapoteza kila kitu na akavaa taji, akatembea katika jangwa na kutembea katika miiba. Na wakati wa Kwaresma unaweza ukaona namna ambavyo madhabahu inakuwa ukiwa na jangwa kama hili ambalo linaonekana hapa.
Hii ni kudhihirisha katika siku hizi 40 tunapoweka mataji ya miiba na miiba kwenye madhabahu, ni ili kuonyesha kwamba Yesu amekuja kuliondoa jangwa katika maisha yetu na kuirudisha anwani yetu tena mahali pa ubichi na mahali pa ukarimu. Tungeinua mikono yetu kumpigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo katika Kwaresma yote hii ya siku 40 tumetembea katika kichwa hicho cha anwani yako na tumejifunza mambo kadhaa, na ikimpendeza Mungu tutahitimisha siku ya tarehe 29 Alhamisi Kuu, Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana. Ibada itakuwa hapa na tutakuwa na ibada ya kipekee sana siku hiyo, ambayo pia utashiriki sakramenti ya meza ya Bwana na pia tutakuwa na sadaka maalum ya shukrani. Kwa hiyo ninakuomba tafadhali ujiandae kuwakaribisha wengine, lakini pia kufika na kuabudu pamoja nasi katika ibada hiyo ambayo itakuwa na chakula cha Bwana. Ni ibada muhimu sana ya kibiblia na ya kitheolojia na katika imani ya Kikristo. Ni usiku ambao Yesu aliumega mkate akawa amekaa pamoja na wanafunzi wake kula chakula cha Bwana. Siku ya kuwekwa chakula cha Bwana ni siku muhimu sana kwa kila Mkristo. Kwa hivyo ninatumia fursa hii kukualika katika siku hiyo ambayo pia tutakuwa na hitimisho kubwa la ibada. Nategemea kuwa na zaidi ya wachungaji 10 ambao tutashirikiana nao katika ibada hiyo. Jioni ya leo pia nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuwatambulisha baadhi ya wageni, na wengine ni wageni kabisa ambao wako pamoja nasi. Tuna wachungaji watatu pale, lakini pia tuna mwalimu Engineer Goodluck Mushi ambaye pia tumeshirikiana pamoja naye mara kadhaa, atupungie tu, hata jana amekuwa pamoja nami. Jana jioni alinisaidia kuratibu, jana nilishindwa kufika, tulikuwa tunatoka kwenye ibada ya mazishi ya mchungaji mwenzetu Mwanaromango na nilichelewa kwa kweli. Tulifika wakati nyinyi, ila tulikuwa tunawasikiliza kwenye radio mubashara, tulikuwa tunawapata live njiani mpaka tulipofika Mwenge, na nyie mkawa mmemaliza ibada, na nilikuwa nakazana labda ningewahi. Lakini nilipofika Mwenge nikasikia mchungaji anasema sasa muende nyumbani kwa amani, na mimi nikakatiza zangu sha Tegeta. Jioni ya leo acha nilete utambulisho mfupi. Tuna mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka Diocese ya Shinyanga katika lile jimbo la Kahama. Mchungaji amekuwa baraka sana katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri kule usharika wa Shinyanga, usharika wa Kahama, lakini katika diocese ya Shinyanga. Na tunamshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo amekubali kushiriki pamoja nasi. Mheshimiwa mchungaji, karibu sana katika ibada hii ya jioni, ibada Evening Glory. Yeye amekuwa akitufuatilia kwa njia ya YouTube, ametufuatilia sana kwa njia ya YouTube. Ni mchungaji ambaye amefanyika baraka kwenye kanisa letu la Kilutheri. Amekuwa katibu mkuu wa kwanza wa Diocese ya Shinyanga, lakini pia amekuwa mkuu wa jimbo na sasa ni mkuu wa jimbo la Kahama, na mchungaji wa usharika pia, usharika wa Kahama mjini, na amependa kusali pamoja nasi katika ibada hii ya jioni ya leo. Kwa heshima nikukaribishe sana. Ungeinua mikono yako kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe kabisa. Pamoja na mambo mengi alionayo ya kiutawala, lakini pia amekuwa masomoni kule Marekani na anategemea pia kumaliza PhD yake, graduation itakuwa mwezi wa 5 kule Marekani. Jamani, tungempigia tena Bwana vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Yeye atatutajia majina yake vizuri kwa spelling nzuri na pronunciation nzuri ili mimi nisikosee. Karibu mchungaji sana. Makofi tena. Karibu sana mchungaji. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Haleluya. Baba Mchungaji Kimaro, nakushukuru sana kwa kunikaribisha, kunipokea. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusali na ninyi hapa. Ninaitwa Mchungaji Daniel Henry Mono toka Diocese Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria kule Shinyanga, ambayo inakava mkoa wa Shinyanga na Wasimiu, lakini niko pale mjini Kahama, usharika wa Agape, Agape Kahama, ambako ndiko makao makuu ya jimbo la Kahama. Nimekuwa kweli nikitizama kwenye YouTube na nikipokea mafundisho na nikatafuta namba ya mchungaji, tukawa tunasalimiana kwenye WhatsApp, Na amekuwa akinijibu kwa upole, kwa unyenyekevu, kama vile mtu ambaye anafahamiana naye, pamoja na kwamba inawezekana hakumbuki. Lakini niseme tu somo la mwisho ambalo walikuwa wanafundisha hapa na Jesse na Pastor Jesse kwamba uanze kuwa mtu wa tofauti, ufanye vitu vya tofauti. Kwa kweli nililidaka hilo na mimi nikatembea kwenye upako wa kufanya vitu tofauti, na mimi nikatengeneza somo langu la kufanya vitu vya tofauti kule kwangu, na watu wakaanza kufanya vitu vya tofauti. Sina muda wa kutosha kueleza, lakini kupitia madhabahu hii ambayo Mungu amekuwa akimtumia Mchungaji Kimaro tokea kule Kariakoo mpaka hapa, nami nimepata neema ya kuanzisha Morning Glory na Evening Glory kule kabisa kwa kupitia YouTube. Tuna Morning Glory sasa ina miaka miwili, inaenda mwaka wa tatu sasa kwenye mji wa Kahama, na pale kwenye kanisa letu la Kiluteri imekuwa kama ni Christian Center kwa mji wa Kahama. Watu wanakuja asubuhi wanamuomba Bwana. Kazi mnayofanya hapa sio bure, inasaidia mamilioni. Saa zingine mnaweza msipate feedback kama hivi, lakini ni kazi kubwa ambayo muendelee mbele. Tumeanzisha pia Evening Glory ambayo tunafanya kwa kuanzia, tunafanya kila Ijumaa jioni. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Bwana aendelee kututia nguvu ili na sisi siku moja tufike level yenu, na ikiwezekana tuwazidi kidogo. Nawatakia amani ya Bwana. Bwana awabariki sana sana sana. Ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto watatu.
Oh, makofi mengi tena kwa ajili ya Mchungaji Mono. Mchungaji Mono tunapokea kwa moyo wa shukrani sana. Na kwa namna ya kipekee ni marafiki, yani wote watatu hapo, Mchungaji Mwambeta amesoma pamoja na Mchungaji Mono huko Makumira. Kwa hiyo wamekutana, ni marafiki na wanafunzi walikuwa pamoja huko kwenye Theological College. Mungu akubariki sana. Lakini pia tuna Pastor Jesse Jonathan ambaye pia amekuwa baraka. Atusalimie tu, atupungie mkono. Karibu mchungaji, labda useme neno moja tu kwa haraka. Oh, makofi tena na vigelegele kwa ajili ya Pastor Jesse.
Haleluya. Nasema haleluya. Wale washindi wangepiga makofi mpaka Yesu asikie. Mpe mwenzako tano, mwambie kitaeleweka mwaka huu mpaka kieleweke. Sio tu kitaeleweka, kitaeleweka mpaka kieleweke. Mwambie mwenzako ninakutabiria kitaeleweka mpaka kieleweke. Oh, alafu mpigie Yesu makofi kama mbao. Haleluya. Unajua leo sikuwa nimepanga kuja hapa lakini nikakutana na rafiki yangu mchungaji Daniel Mono, na tulifanya naye injili tukiwa vijana wadogo sana. Na ni mambo ya Mungu ni ajabu, kumbe tena walisoma na Mwambeta. Na yani unajua kuna connection ya ajabu sana. Lakini usione tu ukafikiri ana PhD tu kama hizi. Unajua tuna huku uchungajini kuna watu wengi ni wasomi na nini, lakini sitaki kusema sana. Tunachotaka ni impact. Sema, wangapi wanasema tunataka impact? Sijaja kuanzisha wazo jipya hapa, tunatafuta address. Wangapi wanatafuta address? Usituambie habari ya wingi wa vyeti ulivyonavyo. Kama una vyeti vingi, lakini tunataka kuona kitu. Mwambie mwenzako tunataka kuona kitu. Wangapi wanasema mwaka huu lazima tuonyeshe kitu? Usisema kwamba umesoma sayansi wakati huwezi hata kutibu hata mbu. Unasema wewe ati umesoma mambo ya mazingira lakini hauna hata shimo la takataka watu wanatupa tu kwenye mashamba. No, mwambie mwenzako ninakataa hiyo. Hiyo sio address yangu. Nataka ukisoma tuone vitu vikitokea. Kama umesoma environment, basi tuone mazingira yanayokuzunguka yanaeleweka katika jina la Yesu. Na katika Kwaresma hii, wakati huu tunaposubiri kufa na kufufuka kwa Yesu, inamaanisha tunajipanga vizuri. Ninakwambia sisi tunayo address ya kule mbinguni. Sisi sio wazao wa nyoka, sisi sio wazao wa Adam, sisi ni wazao wa Yesu. Tumeunganishwa na baraka za Ibrahimu. Oh my God, watu hawajaelewa ninachozungumza.
Kwenye kitabu cha Galatia 3 mstari wa 29 anasema kama sisi ni warithi pamoja na sisi ni watoto wa Ibrahimu, maana yake tu warithi sawasawa na ahadi. Yaani zile ahadi zote ambazo Ibrahim alipewa, Biblia inatuambia kwenye Mwanzo 24, yeye alikuwa tajiri wa fedha, alikuwa tajiri wa dhahabu, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na wafanyakazi wengi, manake alikuwa na makampuni mengi. Alafu Biblia inatuambia Yesu alipokuja, alikuja kutuunganisha, sio hakuja kuleta baraka nyingine, alishamwaga baraka kwa Ibrahim. Manake sisi tunachokifanya hapa, Yesu alikuja kutengeneza daraja letu ili tufikie kuchuma zile baraka zilizoko kule kwa Ibrahim. Ibrahim alishakufa, lakini sisi tu warithi. Kuna washindi walioko hapa. Nimekuja kukutabiria kwenye hii madhabahu ya kwamba pokea. Oh, sisi sio kwa sababu hatuishi kwa sababu ya Tanzania, hatuishi kwa sababu ya vyama. Sisi tunaishi kwa sababu tu watoto wa Ibrahimu, tu warithi sawa sana zile ahadi za Ibrahimu. Nami nimekuja kutabiri ya kwamba mwaka huu lazima utajenga nyumba, maisha yako lazima yatasonga mbele. Kuna washindi wako hapa, haijalishi uko hapa, haijalishi uko Kahama, haijalishi uko Uingereza, haijalishi uko Dubai. Kama tumesikia ushuhuda hapa, inakutabiria na wewe lazima upokee. Oh, sijasikia washindi wangepiga makofi kama mbao.
Hallelujah. Mungu akubariki sana Pastor Jesse Jonathan. Hii ndio shida ya kumkaribia, kumpa mwinjilisti microphone. Lakini nina heshima kubwa sana kukushukuru kwa asante sana kwa ujumbe wa kipekee sana, na tumepokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo tunamshukuru Mungu. Mungu ametupa wageni kadha wa kadha katikati yetu, na ninawakaribisha sana katika nyumba ya Bwana. Lakini pia ni mara chache pia mama mchungaji anapata nafasi ya kuwa hapa jioni. Yeye ni mfanyakazi wa serikali na lazima ripoti kwenye ofisi ya Magufuli. Sasa naomba asimame atupungie mama mchungaji Kimaro, yuko pale. Yeye ni mfanyakazi wa Muhimbili. Ni mara chache anakuwa pamoja nasi. Karibu sana katika ibada hii. Kwa unyenyekevu mkubwa nitumie fursa hii sasa kumleta mchungaji na kumtaja kwenu mchungaji Yona Mwambeta. Ni mtheolojia, mchungaji na mhubiri, mtumishi wa Mungu. Mchungaji Mwambeta amesema sana juu ya kichwa hiki cha anwani. Tulikuwa nikiomba sana Mungu aniletee mtheolojia bingwa atakayeweza kuendeleza somo hili, na kwa kweli amehubiri. Wangapi wamebarikiwa na namna ambavyo amepokea kijiti? Mchungaji Mwambeta yeye ni mchungaji wa kanisa la Moravian, ni makamu mwenyekiti wa kanisa la Moravian kule Rungwe Mbeya. Lakini pia mchungaji Mwambeta ni mtheolojia na mkufunzi wa chuo kikuu, lecturer kwenye Teofilo Kisanji University kule Mbeya. Ni baba wa watoto watatu na ni rafiki wa mchungaji Kimaro, na CV yake inaendelea, ataendeleza hapa atakaposhika maiki. Alafu tungempigia Bwana makofi mengi kabisa.
Bwana asifiwe. Tuombe. Jehova Mungu mwema, mioyo yetu inakuadhimisha tena, inakutukuza kwa wema wako na uzuri wako. Asante tena kwa ajili ya jioni hii Mungu uliotuwazia mema. Umetuwazia kuwemo nyumbani mwako, umetuwazia maneno ya kutuinua nafsi zetu na imani zetu. Asante Jehova kwa ajili ya malaika wako uliowajaza mahali hapa kupitia wageni walioingia katika malango haya. Tumepokea wageni hawa Bwana, tumepokea malaika pasipo kujua. Mfalme, tunaona mbingu zikiachia utukufu wako kwa ajili yetu. Libarikie neno lako Mungu kama ulivyobariki kila lililoendelea mahali hapa. Uwepo wako Mungu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Jamani, mimi nimesikia uwepo wa Mungu. Nimeona wingu la Mungu. Wangapi wamesikia uwepo wa Mungu kwa kupokea wageni? Mchungaji Mono tulisoma pamoja kule Makumira, na ni shemeji zangu walionilea. Ni shemeji zangu walionilea kule Makumira. Waruteri wote wachungaji shemeji zangu mimi. Kasoro tu Kimaro rafiki yangu.
Wamenipa dada yao mchungaji. Kwa hiyo walitunza sana maisha yangu. Nakumbuka mchungaji Mono tumeongoza naye kwenye serikali ya wanafunzi pale, saa zote akisikia tupatibuke pale anasema leo nani yuko zamu fulani, kaa pembeni, chukua Moravian shemeji ahubiri. Kwa hiyo walilea sana kiroho changu. Muda hautoshi sana. Wapendwa, sijajua kama mchungaji kiongozi atakuwa na amani au hatakuwa na amani, lakini kwa sababu hayamuhusu sana, anaweza kuchukua za kwake 50 na mimi nikachukua za kwangu 50, isisumbue. Lakini Biblia inasema hivi, mlioyaona sirini yasemeni peupe. Nimemuuliza kwa utaratibu tu mchungaji Kimaro kwamba mchungaji Kimaro umenidanganya. Mchungaji Kimaro akaniambia tiketi ya ndege hiyo hapo, njoo uhubiri injili Kijitonyama, upokee kwenye kichwa kinachosema anwani. Lakini siku ya leo nimeona jambo la ajabu sirini, acha niliseme peupe. Nimepigiwa simu na mtu mmoja ambaye ni Moravian, ana biashara zake kwenye nchi, anamiliki biashara zake kwenye nchi. Akaniambia njoo mjini. Nimekwenda mjini. Nilipokuwa mjini amenikabidhi cheki ya milioni 5 isaidie ujenzi wa nyumba yangu Mbeya. Jamani, iko hapa cheki ya milioni 5. Jamani, ili urafiki wa mimi na Kimaro uendelee, anifafanulie. Nilikuja kuchukua cheki ya milioni 5 au nilikuja kuhubiri? Akili yangu inasumbua kuelewa, inapata shida kuelewa. Jana tulikuwa tunazungumza kwamba anwani yako imebeba mambo ambayo yalitokea wakati una umri wa miezi 3, huyafahamu, lakini anwani yako, identity yako imebeba mambo yaliyo mbele usiyoyafahamu. Tumezungumza juzi, wangapi wanakumbuka sentensi? Wangapi wanakumbuka sentensi? Sikiliza mchungaji Kimaro, nikiri nikiwa kwenye madhabahu takatifu ya Mungu, mimi sikujua kwamba nimekuja kubeba cheki ya shilingi milioni 5. Nilikuwa sijui, lakini address yangu ilijua, anwani yangu ilijua. Yako mambo ambayo yalitendeka, tuna kichwa tunachotembea nacho kinasema namna ya kuitambua, namna ya kuigundua address yako. Kuna mambo yaliyotendeka wakati Musa na miezi 3 wala hawezi kukumbuka. Jana nikawaomba nikasema usikuazike, yako mambo ambayo yalitendeka huyajui, lakini yatajileta yenyewe. Alimradi wewe sasa ni mtu mzima, una akili timamu, unaondoka kama Musa kwenda kuangalia Wanaisraeli wenzio, yale mambo ambayo yalitendeka wakati na miezi 3 yatakuja sasa, yatafanya kazi sasa. Utaona njia ya Bwana na anwani yako itaheshimiwa. Ngoja niishie hapa hapa. Sisi kule Mbeya kuna ndege anaitwa kuku. Anarudia korasi ile ile, kuku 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 kuku. Ngoja cheki si ikanifanya mimi kuku. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Tutasoma, mkazo wetu utakuwa mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Lakini tutasoma na nyuma kidogo. Kidogo tu, turudi nyuma kidogo kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Nisome mstari ule wa 18, halafu baadaye nitasoma na mistari ya nyuma yake. Biblia inasema ikawa Ibrahim atakuwa taifa hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda. Sorry, 37. Nimesoma sura ya 18 nimepotea. Nenda 37. Mwanzo 37. Mwanzo 37. Mstari wa 18 na wa 20. Nilipotea sura, lakini rudi 37. Mstari ule wa 18. Biblia inasema namna hii: wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, na twende tukamue na kumtupa katika birika moja wapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nisome ule mstari wa 12. 37 hiyo 12. Ndugu zake wakaondoka kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama. Akamletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Usikilize mtumishi wa Mungu. Tangia tumeanza tuna kichwa kinachosema kugundua anwani. Lakini jambo la kwanza katika kugundua anwani, tumeanza na kichwa kidogo kinachosema anwani yako ina umri mkubwa kuliko umri ulio nao. Leo tunahama hapo. Mwambie jirani yako tunahama. Leo tunaanza kuona. Can you feel your identity? Can you perceive your identity? Unaweza ukaihisi, unaweza ukaishika anwani yako, unaweza ukaihisi, unaweza ukaitesti, unaweza ukaionja, unaweza ukaifeel, unaweza ukaiperceive, unaweza ukaigusa, unaweza ukaishika, unaweza ukaitambua. Mnisikilize.
Maneno ambayo nimesoma jioni ya leo yanasema Israeli, Yakobo kwa jina lingine, alikuwa na tabia. Alikuwa na tabia. Tabia yake ilikuwa ni hii. Alikuwa anamwambia mtoto wake Yusufu, Yusufu, naam, njoo. Yusufu akipiga paredi mbele ya baba yake alikuwa anamuuliza, je, hujui kwamba ndugu zako wanachunga ng'ombe Shekemu? Anamjibu babake, najua. Anasema, je, hujui kwamba dhamana ya roho zao iko mikononi mwako? Anasema, baba, najua. Je, huwezi kuanza safari ya kwenda kuangalia kama wako salama? Maana yake usalama wa kaka zake Yusufu tangia tumboni mwa mama yake aliyemzaa Yusufu, usalama wa wana wa Israeli ulikuwa mikononi mwa Yusufu. Ngoja nazungumza kitu kigumu. Nazungumza kitu kigumu. Nazungumza kitu kigumu. Sio maswali ya kumuuliza Rastborn kama Yakobo aliyomuuliza Yusufu. Sikiliza, namtetea Yusufu. Niko high court. Maswali ambayo Yakobo anamuuliza Yusufu last born hayaendani na size ya umri wake. Anamwambia, je, haujui kaka zako wanachunga mifugo Shekemu? Anasema najua. Je, nikikutuma uende ukaangalia usalama wao huwezi kwenda? Anasema naweza. Akitoka kule ndiye alikuwa anasema, baba, they are okay. Mmoja tu alikuwa ameumwa mafua, yamepona. Mmoja alikuwa anaumwa kichwa, amepona. Mwingine kidogo alipata tumbo la kuchangamka, amepona. Yaani uhai wa uzao wa Yakobo ulikuwa umewekwa na Mungu mikononi mwa Yusufu. Si rahisi sana kuelewa. Ngoja sasa nikuletee mfano original. Mfano original uko hivi. Watoto wa Yakobo walipokutana na njaa, njaa kabambe, njaa komesha, walienda kuchukua chakula kwa nani? Naam. Naam. Aliyeleta matatizo haya ni Kimaro, amesema tuongee na kitiolojia kidogo. Hiki ndio kitiolojia sasa. Ulichokitaka. Mapenzi yako yatimizwe. Niulize tena. Kipindi nyumba ya Israeli, nyumba ya Yakobo imepata njaa ya kutisha, Yakobo anaitwa Israeli aliwahi kuwatuma watoto wake Misri kwenda kuchukua chakula kwa Yusufu au hakuwahi kuwatuma? Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani pale ambapo Yakobo alikuwa anamtuma Yusufu kwenda kuhakiki usalama wa ndugu zake? Kuna tofauti gani na wao kufunga safari na punda zao kwenda kuchukua chakula? Unisikilize, juzi tulikubaliana kwamba Musa akiwa na miezi 3 aliwahi kuendesha safina bila kibali, bila leseni ya navigation. Sumatra, baba, umeniongezea. Yaani Musa aliwahi kuendesha safina akiwa na umri wa miezi 3 bila kibali cha Sumatra. Ni nini usichoelewa? Natangaza jioni ya leo kwamba Yusufu alianza kutunza usalama wa kaka zake akiwa bado hajawa waziri mkuu. Anapoanza kuwapa chakula akiwa waziri mkuu, alikuwa anatimiza alipokuwa anawatembelea Shekemu. Piga makofi kama unaelewa.
Nisikilize. Mimi nilipendaga misifa zamani. Nikwambie. Kwa hiyo baba yangu kijijini sisi umeme umechelewa sana kuja kijijini nilikozaliwa. Kwa hiyo baba yangu alikuwa ananituma mimi kwenda kununua mafuta ya taa mjini. Siku nisipofika, nisipoenda, nyumba ilikuwa inakuwa giza. Kwa hiyo alikuwa ananiita anasema njoo mwanangu. Yaani nilikuwa na misifa mahali wenzangu wanatumia masaa mawili, nilikuwa natumia dakika 40 go and return. Misifa hiyo. Bila mimi kuleta mafuta ya taa, mwe ndani mlikuwa giza. Unisikilize, zamani nilinunua mafuta ya taa ili kuwe nuru ndani. Sasa hivi nimebeba jina la Yesu, nimebeba jina la Yesu, nimebeba jina la Yesu, nimebeba jina la Yesu. Nikifika kule kijijini kwetu, Bongo Flava hazipigwi, zinapigwa nyimbo za Rose Muhando. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Lakini nilikuwa nanunua mafuta ya taa bro. Ndio nilikuwa nasababisha nuru kijijini. Safari nimeita magirlfriend wangu wote wote wote, safari wanaangalizwa na nuru ya Yesu wa Nazareth. Identity, address, anwani inaanza mbali. Anwani inaanza mbali sana. Kuna watu sasa hivi hapa wanaimba praise and worship team, tunabubujika. Kaulizia wakati wako darasa la 6 na la 7 ndio walikuwa na utamaduni bora. Wanacheza na nyimbo zingine za makaburini. Marufuku za makaburini ulikuwa unafanyia mazoezi tu kule. Safari utaimba hapa, sisi tutanena kwa lugha ukiimba. Pigia Yesu makofi waimbaji wote. Ukitaka kutrace hawa unaowaona lazima wana historical background ambazo hazikutunzwa, ambazo hazikuheshimiwa. Kipindi kile hakuna aliyejua kwamba nikikimbiza mafuta ya taa ninasababisha nuru kwenye familia. Kumbe kuna kipindi nitasimamisha yeye aliangikwa msalabani, na kila anayemtazama lazima aokolewe. Hivi ninavyoongea, ndani kwenye nyumba ya baba yangu na mama yangu wameokoka watu watano. 5. Tunaongea lugha moja. Adira. Nisikilize. Yusufu anaambiwa hivi, nenda kawaangalia ndugu zako. Kumbuka somo la kithiolojia ndani ya Kwaresima hii ni anwani. Nenda kawaangalia ndugu zako Shekemu. Kawaangalia ndugu zako Shekemu. Ndio hivyo hivyo. Unajua kaka zake Yusufu walijitetea Misri, wakasema tulikuuza, usikumbuke yale makosa. Kwa nini Yusufu aliwasamehe? Asingeweza kugeuza address, asingeweza kuwajazia kisasi. Alianza kuwatunza toka Shekemu, wala hawezi kubadilika. Anwani yake haiwezi kubadilika, identity yake haiwezi kubadilika, address yake haiwezi kubadilika. Wangapi wanaelewa somo? Saa zingine mimi sijajua, tusiende kithiolojia sana, tunapotezana. Lakini mimi hapa nilikuwa najiuliza, who was the causative? The father Joseph, who used to send Joseph, the father Jacob, who used to send Joseph. Nani aliyesababisha Yusufu auzwe? Ni nani? Wala hata sio ndoto za Yusufu. Yule aliyekuwa anamtuma kwa maadui. Baba yake na mchango. Mimi ningekuwa kwenye msiba huo, Yusufu haonekani, ningemwambia Yakobo, nyamaza, umechangia. Saidia polisi, ningemwambia kituo kidogo cha Buguruni, kamata mzee.
Tamani na machozi. Na machozi gani? Wewe ndio ulikuwa unamtuma. Wewe kinakuja kirasti boni alafu kinasema how are you? Pumbavu. Kinakuja kirasti boni alafu kinawakagua. Usifikiri Biblia haijaandika kila kitu. Kilikuwa kinakaguaje? Kinasema mbona yule ng'ombe hajashiba? Mbona yule ng'ombe hajakamuliwa? Yaani kirasti boni kinauliza kule ndani. Sijui kilikuwa cha ngapi toka katika watoto 12, lakini ndio kinauliza. Unajua akili inakataa. Imagine sasa hivi una kaka zako wengine wamepishana umri mdogo na mama yako, alafu wewe ndio unawacontrol. Unaambia kwa nini mnachunga ng'ombe hapa wakati kuna nyasi nyingi kule? Lazima tumswage ng'ombe. Mkibisha ndio kinaenda kutoa taarifa kwa baba. Wewe bisha ndio kina authority. Ndio kinachotoa hesabu kwa baba. Baba yake akasema umewakuta? Akasema ndio nimewakuta, lakini nimewakuta wanacheza goroli. Nimewakuta wanacheza kamari. Fikiria mbarati, fimbo za jinsi gani mnaenda kukutana nazo nyumbani. Anayetoa habari ni Yusufu. Unisikilize, wewe hauanzi leo, anwani yako haianzi leo, imeanza toka zamani. Igundue kwa jina la Yesu, gundua kwa jina la Yesu, gundua, gundua kwa jina la Yesu. Wewe sikiliza, tutagomea usiimbe, wewe utaimba tu. Sisi hatuwezi kushindana na anwani yako, utaimba tu. Unisikilize, ngoja nimtangazie shetani. Shetani, shetani sikiliza, utafanya kila namna ya vikwazo, bado tutatoboa anga, bado anwani zitatubeba, bado address zitatubeba. Sasa babake anamwambia nenda kawaangalia Shekemu. Unisikilize mtumishi wa Mungu, wanamkamata kule Shekemu, wanamuuza. Kwa nini? Wanasema ona kimekuja kiota ndoto. Umeona brother, lugha waliotumia very bad. Ngoja nizungumze, Biblia inasema kisha walipomuona kwa mbali wakashauriana kabla hajawafikia. Wanasema kimekuja kiota ndoto. Hawashindani na mwili wa Yusufu, wanashindana na anwani yake, wanashindana na karama ya Mungu ndani ya Yusufu. Wakasema tufanyeje? Tumkamate, tumuue. Alafu wanatunga na plan, wanaandika na minute. Tutasemaje kwa baba yake? Tutasema mnyama mkali alimuua. Wapendwa, kichwa cha leo kinasema you can feel. Unaweza ukaihisi anwani yako. Mchungaji Kimaro, tuende taratibu. Tunapozungumza habari za anwani zilizopotea, anwani zilizonyang'anywa, anwani zilizoondolewa, tunapozungumza tunamaanisha nini? Tunamaanisha ndoto za watu walizonazo. Tunamaanisha maono ya watu walio nayo. Wengine walikuwa na maono ya kazi. Alisema kwa kweli, nikianza na bajaji nitakuja kuwa na taxi, nikitoka hapo nitakuja kuja na mafuso. Ile ndoto, ile anwani yake, ile anwani yake ndio iliondolewa. Ile address yake ndio iliondolewa. Sasa naomba niseme hivi kifupi tu. Hebu niangalieni. Baba naitwa Yakobo, mimi naitwa Yusufu. Amenituma Shekemu kwenda kuangalia kaka zangu. Wewe unafikiri ninapotembea njiani sihisi chochote? Yaani I'm so empty. Yaani niko empty. No, no, not at all. Ninapotembea njiani nasema nikiwakuta kina kaka, hasa kaka wa pili ni mbishi, nitauliza hivi. Na wakinisusia nitageuza. Lazima wanitii. Kwa hiyo Yusufu alianza kupractice authority aliyonayo. Natamani ukikaa ofisini kwako uwe una practice authority ulionayo. Una practice.
Anwani ulionayo. Kwa hiyo kalikuwa kanatembea, hata wakati wanakajadili kalikuwa na kenyewe kameshajua najadiliwa. Kanasema lakini maswali watajibu tu. Tayari ana practice authority. Kuna kitu watheolojia wanatusumbua. Sasa wewe ndio una PhD katikati yetu. Ujibu. Na isipo deliver mimi napanda ndege naenda kukufutia Marekani. Makosa hayo sio yangu, ni Pastor Jesse ndio mkorofi. Amesema lazima ideliver. Mimi Jesse Mbeya usije kwa maneno yako magumu. Amesema usomi usio deliver haufai. Sasa wasomi wa teolojia, unisikilize we msomi sasa wa PhD. Wa theolojia wanabishana sana, wanasema hivi: is being leadership trained or born with? Unapokuwa kiongozi unazaliwa kiongozi au unafundishwa? Naam. Naam. Hayo ni majibu ya nyie sasa, ya dokta sasa. Tumeona wengi wanasoma darasani. Hata mimi nimesoma leadership, lakini saa zingine nimekalia kiti kikubwa kwenye diocese yangu. Nakimbia kwenda kuchukua notes. Agenda ikiwa ngumu nisome. Saa zingine hata hazi apply. Komesha. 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 Musa alikuwa born with au alikuwa trained? Ukisema alifundishwa, alikaa kwa muda mrefu kwenye nyumba ya rais. Lazima kulikuwa na walimu wa tuition. Lakini pia wana wa Israeli waliposema ni nani aliyekuweka juu yetu kuwa mwamuzi? Juzi hatukumalizia jibu. Aliyemweka Musa kuwa mwamuzi juu ya Waebrania anaitwa Jehova Jire, anaitwa Adonai, anaitwa Mungu. Kwa hiyo wakati Musa anawaamua Waebrania, wakati Musa anapiga Misri, anamficha kwenye mchanga, alikuwa anasikia authority. Alikuwa anasikia authority. Alikuwa anasikia anwani yake inafanyaje kazi. Unisikilize Mchungaji Kimaro, I'm very sorry. Jioni ya leo nataka kutangaza tangazo baya. Nataka kutangaza tangazo baya kwamba anwani yako ina uwezo wa kuizima mishale ya shetani iliyovamia njia yako, iliyovamia maisha yako. Anwani yako ina uwezo wa kuzima mishale ya shetani. Natangaza hadharani, na shetani ananisikia na ibilisi ananisikia, kwamba shetani hautaweza kushindana na hawa waliojadiliwa na Mungu kabla hawajazaliwa. Utaachia njia zao kwa lazima. Wako wapi washindi? Wampigia Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Ndio. Siku moja Yesu Bwana, katika vitu Yesu ameniacha hoi. Hoi kabisa, shikamo Yesu. Yaani ameniacha hoi. Huwezi kuingia hekaluni peke yako, unachapa watu zaidi ya 3000. Biblia inasema akafunga kikokoto, akaanza kuchapa. Bouncer gani anachapa toka Kimaro, anachapa mpaka waliokaa gorofani kule? Bouncer gani? Mimi hainijii kichwani. Yaani kwa hiyo wote walikuwa na afya za mgogoro kama Mwambeta, na mibouncer ilikuwemo mule. Ilikuwemo mimama imeshiba, utafikiri mimama ya Kichaga imekaa sawa sawa. Kwa nini haichape yote kwa wakati mmoja? Imekaa mimama, utafikiri mimama ya Kinyakyusa. Kwa nini Yesu achape peke yake? Unisikilize. Nimemtangazia shetani kwamba shetani, kamwe kamwe hautashindana na address za watu, hautashindana na anwani za watu. Umetuonea kwa kitambo, umetuonea kwa kipindi. Sikiliza, tumegundua, tumegeuzia, tumegundua, wala shetani Hatashindana na njia yako kabisa. Ukitaka kujua kwamba Yesu alikuwa mbabe, mamlaka ilikaa mabegani mwake, kachapa hekalu zima peke yake. Shindana na address hiyo. Alikuwa akichapa hivi pa, yani akimchapa huyu anamwangukia huyu, huyu anamwangukia huyu, wanakimbia kama watano kwa kiboko kimoja. Nani alibaki? Akaanza kupindua meza, akapindua fedha, yani bureau de change akazitawanya. Komesha Yesu, Yesu shikamo, komesha. Biblia inasema akapindua na njiwa. Kuna njiwa walikaa rumande kwa muda mrefu. Njiwa, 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 njiwa. Njiwa, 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 njiwa. Njiwa wanauzwa toka asubuhi. Wengine walikuwa wameuza mmoja, wengine walikuwa wameuza watatu. Yesu alipofika akasema ili niwakomeshe. Biblia inasema akapindua na njiwa. Maana yake aliwaachilia na njiwa wakarudi porini kuishi. Komesha Yesu. Komesha Yesu. Sikiliza. Naomba mnisaidie, mpigie Yesu makofi. Sikiliza. Hayo makofi ni ya waume zenu na wachumba wenu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Sijasikia, sijasikia, sijasikia. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi. Saa zingine akina Pastor Jesse, yani mnahubiri kwa muda mrefu. Okoka, okoka, okoka we. We mberire we, nakuomba okoka we. We okoka. Badilisha namna ya watu waokokeje. Mwapeleka yeye aliye na uweza wa kifalme kwenye mabega yake, apindue njiwa wote, apindue fedha zote ambazo zimewafanya watu wasimheshimu Yesu. Unisikilize, ukikataa kuokoka kwa hiari, utaokoka kwa kupinduliwa meza. Kuna wengine mpaka mbembeleze. Hivi jina la ukoo we ni nani? Kimaro. We okoka we Kimaro we. We Kimaro, we Kimaro, we Kimaro, okoka. Kinyakyusa kabisa. Nisikilize vizuri. Address yako ina uwezo wa kubeba vitu ambavyo hujavidhania. Address yako ina uwezo wa kubeba vitu ambavyo hujavitambua. Na mimi natamani kwenye Kwaresima hii anwani yako ibebe mambo ambayo yameshindikana kwa muda mrefu. Biblia inasema hivi. Alikuwa akamwambia nenda kawaangalie, alafu waone kama wako salama, alafu rudishe habari. Kajamaa kalikuwa kanaenda. Sasa je, njiani kalikuwa kanajua kazi kanayofanya au kalikuwa kajui? Kalikuwa kanajua. Yesu alipopiga kikokoto kule hekaluni, walipomuuliza kwa nini unasema hivi, akasema anwani yangu inanitetea. Akasema nyumba ya baba yangu sio ya mafisadi, sio ya mchezo, hii ni nyumba ya Sara. Mimi juzi Kimaro, katika vitu ambavyo ukifika mbinguni utakuta ni pamoja na kuifanya Kijitonyama hii iwe nyumba ya Sara. Kwa sababu Mungu amekupenda zaidi, umeanzisha morning glory. Sasa hivi umeanzisha evening glory. Yaani Tanzania nzima mimi nimesikia kwa mara ya kwanza evening glory Kijitonyama. Yaani sijawahi kusikia. Walokole wakiongezeka utaanzisha na afternoon glory. Yaani na urokole wangu wote huu nimeokoka mwaka 93, sijawahi kusikia the night of glory. Yaani mimi sikuhukumu. Kuna kitu kimoja umefaulu. Hii nyumba sio nyumba ya vyama, sio nyumba ya siasa.
Selemani akasema hivi, Sulemani akasema, Bwana, watu wako watakapokuwa wamepigwa na tauni watakimbilia kwenye madhabahu, watakimbilia kwenye nyumba ya Mungu, watakimbilia hapa, watakimbilia hapa, watakimbilia hapa. Nitangaze hadharani kama nabii wa Mungu, haujapotea. Tuliopigwa na madeni tunakuja kuponea hapa, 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 hapa. Tuliotorokwa na waume zetu wameenda machimboni, wana miaka 9. Sikiliza, tukiingia hapa watarudi tena. Tukiingia hapa. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya baba itakuwa nyumba ya sala. Saa zingine madhehebu yamegeuza nyumba kama hii kama kaklabu fulani, kama kagrosari fulani tu hivi. Koma kabisa, koma kwa jina la Yesu. Hii ni nyumba ya Mungu. Nilikuwa nazungumza habari za Yesu, anwani ya Yesu. Aliingia, alipofunga kikokoto akachapa. Wakasema kwa nini unachapa? Akasema nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Mumeanza kuuza humu, mnauza na njiwa, wengine wa blue, wengine wa njano. Alafu mnafanya build the change up. Build the change kazi wekeni poster, sio humu. Fukuza vyote. Fukuza. Walianza na kukusanya mpaka ushuru hekaluni. Ushuru hekaluni walikuwa wanakusanya, si kulikuwa na biashara. Hakuna taifa ambalo walikusanyaga ushuru. Na taifa lote linafuata biashara zilipo ndio linapokusanya. Kwa hiyo walianza kukusanya, akasema no thank you. Lakini nazungumza habari za anwani yake. Anwani yake, authority yake ina uwezo wa kubeba vitu ambavyo hujawahi kuvizania. Lakini lazima ujihisi. Lazima uhisi. Unisikilize, lazima uhisi. You must feel. You must perceive your identity. Ai. Mchungaji jana mchungaji tumeongea mambo ya kiteolojia. Mtu anakwambia, ila kwa kweli we mtoto wewe unaweza unaongea Kiingereza umeshinda mkoa huu. Umwambie sio mkoa tu, nataka kwenda mpaka taifa. Nataka kuwakilisha kwenye mashindano ya Vodacom. Nataka kuandika mapepa mpaka wa Kenya wajue pia wako wa Tanzania wana uwezo. Watu wanapokunenea, jana tulikubaliana, hawaneni, yani hawawi mbali na ukweli. Hey, unajua nazungumza kitu cha mwilini mchungaji. Ni cha mwilini sana. Lakini kwa sababu umesema tuzungumze kiteolojia, ni cha mwilini. Sikiliza, wote wanaokuchukia huwa hawatafutagi mazagazaga ya kukutegeshea, wanatafuta karibu na ukweli. Kwani au hujanielewa? Kule Mbeya wanaorogana wanakuroga kwa sababu una ng'ombe nyingi, wanakuroga kwa sababu watoto wako wamesoma, wale wanaorogana. Kwa hiyo hawarogi mbali na ukweli, wanaroga karibu na reality. Nitangaze kwamba wale walio wabaya wako wanakusaidia kuonyesha address ulio nayo. Hujanielewa wapi? Mtu akikuroga kwa sababu duka lako linachanganya, ni uongo. Kwani duka lako halijachanganya? Si limechanganya? Wakianza kukurushia vichomi kwa sababu watoto wako wamesoma, sio kweli kwamba watoto wako wamesoma. Si kweli wamesoma? Na wauliza, si kweli wamesoma? Ukiona umechukiwa kwa sababu ya usororisti, sio kweli. Je, sio kweli kwamba wewe sio sororisti? Si wewe ni sororisti? Jana tulikubaliana hivi baba mchungaji kwamba wakamwambia Musa, ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi? Jana tumeulizana, je, Musa alikuwa mwamuzi au hakuwa mwamuzi? Leo wanasema tukikamata kile kiota ndoto tukiue. Nauliza, kilikuwa kinaota ndoto au kilikuwa kioti ndoto kiyusufu?
Sasa kama hakuwa anaota ndoto asingekuja kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo wanasogea karibu na ukweli, wanakaribia karibu na ukweli, wanasogea karibu na ukweli. Kuna mahali Biblia inasema wakamkamata Yesu, wakamfunga mavazi fulani, alafu wakawa na mdhihaki. Mnayosoma Biblia, Biblia inasema wakawa wakimwendea na kumdhihaki. Wanasema salamu e mfalme, salamu e mfalme. Na wauliza, Yesu alikuwa mfalme? Alikuwa Bwana wa mabwana au hakuwa mfalme? Naam. Mmefaulu mtihani. Jipigie makofi mpaka nitakaposema basi. Piga mpaka nitakaposema basi mwenyewe. Ongeza kupiga makofi mpaka niseme acha mwenyewe. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi, basi. Nimewakomesha. Nimepigia Yesu kwa lazima. Yaani wanamdhihaki, wanasema, mfalme uishi milele. Yesu akasema mnanitania. Alikuwa anakusanya kindunguri cha ndani, kihasira cha ndani. You must feel. Ndio maana Biblia inasema alipoangikwa msalabani na jambazi moja kushoto na lingine kulia, Pilato alipobandika anwani pale inasema Yesu mfalme wa Wayahudi, Yesu wa Nazareti mfalme wa Wayahudi. Biblia inasema ile anwani ilianza kuokoa. Unajua Yesu alifanyaje? Akasema na vile vifundo walivyokuwa wanadhihaki, nafanya raifu, nafanya kweli, nafanya raifu, nafanya kweli, nafanya raifu, nafanya kweli, nafanya raifu, nafanya kweli. Akafanya kweli. Waliokoka, Biblia inasema kila aliyepangalia pale juu likatimia neno, nikiinuliwa juu ya uso wa nchi nitawavuta watu wote kuja kwangu. Likatimia pale. Hakuna kipindi Yesu ameokoa kama pale. Aliacha mpaka sentensi zinasema kwa kupigwa kwake Wanyakyusa wote wamepona, kwa kupigwa kwake Wachaga wote na mbege zao wamepona, kwa kupigwa kwake Wasumbawanga wanaokoka, kwa kupigwa kwake watu wa Tanga wanatangaza jina la Yesu. Aliacha pale. Kwa nini? Alikuwa na firm anwani yake. Unajua kwa nini shetani anatusumbua? Watu wengi hapa hawafeel address zao, hawafeel maono yao. Usije Morning Glory huna maono. Samani, sirudi tena kuwazodoa waumini wa Kimaro, lakini ukweli ndio, don't come here huna address, hujui address yako. Ndio maana ni wachache wanaochomoka. Umesikia mchungaji amefanya very easy maono, anasema yeye akasikia Pastor Jeze na Kimaro wakihubiri, akaamua kufanya vitu vya tofauti. Hajafanya yeye tu, ameamua kuambukiza na wengine wanafanya. Sikiliza, amesema hivi, anatamani kuwa karibu na Kimaro au kumzidi pointi fulani Kimaro. Na Biblia imesema angalieni makahaba watawatangulia. Wewe sio kahaba, lakini kwa moyo ulionao pokee. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Sasa hivi Mbeya sisi tuna Morning Glory 4. 4. Komesha. Komesha Yesu. Inatembea na, yani tuna Morning Glory moja Kyela mjini, tuna Morning Glory moja Tukuyu mjini, tuna Morning Glory 2 jijini. Komesha. Wakati tuko pale Kariakoo nikamwambia Kimaro, Kimaro sikiliza, naomba nipige magoti niweke mkono. Akasema nini? Nikasema nasikia mimba. Na mimba na mimba. I'm pregnant. Wale wa mwilini ndio wanaocheka. Wanawaza saa zote mambo ya mwilini. Mimi I'm pregnant, full of the Holy Spirit. Nini I'm pregnant.
Nikasema Kimaro niweke mkono, naenda Mbeya, lazima zikaweko morning glory. Mungu ameruhusu nimezaa Mbeya bila uzazi wa mpango. Nyota ya kijani hamuna. 2 years, 4 morning glories. Ukiona nimekuja hapa, nimekuja kuongeza maono, kwa sababu Biblia inasema mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu. Yaani nimekazana kuanzia morning glory huko evening glory. Na jana nimekiri wakati haupo bro, nimekiri jana wakati haupo kwamba think as what I'm thinking. If you cannot think as what I'm thinking, then do what? Then do what? What? Njoo hapa, njoo useme. Nani anakumbuka aseme? Impact, delivering. Unajua ndio kitu nakizungumza na ndio kitu alikuwa anazungumza. Nani anakumbuka? Njoo, kimbia, kimbia, kimbia. Tuone kama wako masali hapa. Pigia makofi kabla hajazungumza. Dogo, ukifaulu kuzungumza na kuwekea mikono lazima upasue. Lazima upasue. Lazima upasue. Pigia makofi, pigia makofi, pigia makofi.
Ulisema think as what I'm thinking. If you cannot think for what I'm thinking, just do what I'm thinking. Kama usipoweza kudo what I'm thinking, just do what I'm doing.
Mwanafunzi mwenye kushika kama huyu lazima awe kwenye darasa la the School of Healing. Kama ni wa Mbeya hawezi kushika kama hivi. Pigia makofi wakati anaenda kukaa kule. Mbingu zijaze hekima ndani yako. Ongeza tena makofi, pigia tena makofi. We bro na mimi tumedo as what Kijitonyama and Kariakoo they are doing. Mbeya ndio tumefanya hivyo. Yaani usifike unakwepa. Perhaps you cannot think as what you are thinking, but we will try to do as what you are thinking. If we cannot try to do as what you are thinking, we will do as what you are doing. Sikilize mtumishi wangu. Wangapi sasa they can feel their identity. Wanaweza kupasifu, wanasikia maono. Wangapi wanasikia maono? Wangapi wanasikia maono ndani yao? Wangapi wanasikia maono? Wangapi wanasikia anwani zao zitafanya kazi? Wangapi wana maono na anwani zao? Sikiliza, wako wengi. Pigia Yesu makofi kwa sababu umeelewa. Kwa sababu umeelewa. Unisikiliza, Yusufu alielewa kilichokuwa kinaendelea. Anapoondoka kwenda kwa ndugu zake anasema, Mungu nisaidie. Upako namna hii huwa unauaga, huwa sio salama. Kuna mambo sasa hivi Kimaro anafanya hapa, anaelewa. Sio kwamba haelewi. Ninachokuomba mama, anwani yako uielewe, uifeel. Maono, maono. Yesu anasema bila maono watu hupotea. Wangapi wanaamini neno hili limeandikwa? Bila anwani unapotea. Kamata maono yako, firu juu ya maono yako, yashike maono yako. Sasa hivi kuna watu wanasema mimi bado miezi miwili mitatu naenda China. Shikilia, that is your identity. That is your identity. That is your identity. Kuna watu hapa wanasema nimefukuzwa kazi miaka mitatu iliyopita. Kama Ayubu alipata watoto double double, inakuja kazi double double. Hiyo ndio anwani yako. Hiyo ndio anwani yako. Wako wapi washindi? Wampigie Yesu makofi na vigeregere. Wako wapi? Simama juu tuombe. Mchungaji Jeze, njoo uombe, mtumishi wa Mungu. Simama juu.
Nyanyua mikono yako juu. Mimi sijui ni wapi ambapo unapitia. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu anahubiri mambo kama haya, watu wengi wanaweza ondoka na vichekesho. Lakini this is a very serious message.
Very serious message. Yaani ni message kubwa sana. Wangapi wanaona ni message kubwa sana? Na moja kitu ambacho naondoka nacho leo, watu wengi huwa wanaacha adresi zao kwa sababu wamekutana na upinzani. Yaani akikutana na upinzani anaacha adresi yake. Kwa hiyo anaamua ili kuweza kufanana na wengine, kwa hiyo anaacha haya maono, anaamua kudandia ya wengi wape. Kwa anaacha haya maono ambayo ni yanamtofautisha na wengi. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu hataki kugombana na watu, anataka kuwa na amani na kila mtu. Mtu yoyote ambaye anataka kuwa na amani na kila mtu, huyo hafai na hawezi kuipata adresi yake. Halo? Lakini mtumishi wa Mungu amegusa kitu ambacho ni cha ajabu sana. Akasema ya kwamba kile ambacho kinashambuliwa sana, ujue hicho ndio adresi yako. Wangapi walisikia hiyo kitu? Kwa sababu unajua mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, akaona mama mmoja amelia sana, na kwa mwisho wa ibada akamfuata yule mama akamwambia, mama, naona umeguswa na neno. Akasema hapana, niliguswa kwa sababu yule mhubiri alikuwa na ndevu ndefu ndefu nyingi. Akamwambia nilikuwa naangalia ndevu zako nikakumbuka beberu wangu aliyekuwa amekufa wiki iliyopita. Kwa hiyo yeye watu wanapokea neno, yeye analia lakini anakumbuka beberu. Mwambie mwenzako nakataa kukumbuka beberu. Kuna watu wanaelewa wanachozungumza hapa. Serious. Wanashambulia Yusufu, wanamuita mota ndoto, lakini ni kwa njia ya ndoto alienda pale kuwa waziri. Wanampiga Paulo mpaka anataka kuzimia, wanamkokota kuanzia katikati labda posta mpaka labda huko nje ya mji, labda Mbagala au huko nje kabisa, alafu wanafikiria amekufa. Wapendwa wanakuja kutaka kumzika, ananyanyuka, anarudi tena mjini kuendelea na injili. Kuna watu wanaelewa wanachozungumza. Na ndio maana mwisho Yusufu akawaambia, nyie mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema ndani ya hayo mabaya. Nimekuja kukuambia unayo ndoto, lakini wewe tatizo lako unataka kufanana na watu wengine. Address yako ni address yako, kwa sababu pale unapoona wengine hawaoni. Kuna mahali unaona wengine hawaoni, lakini siku ukiona pale ambapo wengine wanaona, huwezi kuwa tofauti, huwezi kuacha alama hapa duniani. Lazima ufike mahali watu wakupinge sana kabla hawajajiunga na wewe. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Leo hii tunaona duniani imejaa mabilionea wengi sana duniani. Fuatilia historia ya mabilionea. Nena angalia wote. Asilimia kubwa ni dropout. Waliacha chuo. Angalia wewe, angalia, fuatilia uone. Angalia Zuckerberg, si aliacha chuo akiwa mwaka wa pili, ambaye na anamiliki Facebook. Angalia Bill Gates aliacha si mwaka wa tatu, si mwaka wa pili. Angalia hata wengine hawakusoma hata shule. Lakini kitu alichokuwa amegundua ni address yao. Kuna kitu aligundua wengine hawakugundua. Kasome historia ya Michael Jordan. Alikataliwa, yani yeye alikuwa anataka kucheza kuwa basketballer, lakini walimkataa, alifeli mara nyingi. Lakini siku moja leo ni moja ya nyota ambao ameacha historia. Kile kinachoshambuliwa hicho ndio address yako. My God, I wish you could understand. Kuna wangapi wanaelewa ninachozungumza? Wewe ulianza kuuza nyanya, nyanya zikaoza zote, ukaacha nyanya. Ulianza kupeleka vyakula kule Kariakoo, vyakula vizuri, siku vilivyooza haukuuza, ukasema sio mpango wa Mungu, mbona na upinzani? Ngoja nikwambie, yule mwanamke wa Luka 18 aliendelea kudai haki yake. Alikuwa anaidai kwa nani? Kwa mtu ambaye ni dhalimu. Aliendelea kumwendea endea, aliendelea kumwendea endea. Na mwenye address ashindwi na upinzani. Mwenye address anasikia kuchangamka anapopata upinzani. Kuna watu ambao wanataka kuinuka kuanzia siku ya leo.
Anza kupambana na ule upinzani. Kama ni mapepo yaweke chini, kama ni magonjwa yaweke chini, kama ni watu wanashambulia ndoa yako, endelea kukiri kwamba sitaachana na huyu mwanaume, nitakaa na huyu mwanaume mpaka kuzikana katika jina la Yesu. Kuna washindi walioko hapa, hao wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya! Na nakwambia hao wanaofungua mlango wanakupiga na mlango, kesho utawafungulia mlango waingie ndani ya nyumba yako. Kuna mzee mmoja kule Kongo, nakupa ushuhuda ili ukutie moyo. Mzee mmoja kule Kongo, ni ushuhuda wa kweli. Huyu mzee alikuwa alipomaliza shule akawa mfanyabiashara wa madini. Na huyu mzee mtoto wake alikuwa mmoja rafiki zangu, ni mhubiri. Sasa baba yake ndo akasema alikuwa mfanyabiashara wa madini. Sasa siku moja akatembelewa na rafiki yake mmoja alisoma naye, alikuwa anataka kuoa. Akamwambia, ninaomba unisaidie mchango. Akamkebei sana, akamdharau sana. Halafu yule ndugu akalalamika, yule akamwambia, wewe nenda, hata siwezi, sitakaa ninywe hata maji, siwezi kunywa maji kwenye nyumba yako. Yule ndugu akaondoka, aliyesoma naye akaondoka amenyong'onyea sana. Miaka ikapita, huyu jamaa anafanya biashara kwenda kutoka Kongo kwenda Ufaransa. Siku moja akaamua kwenda Ujerumani. Akiwa Ujerumani akaingia hoteli anapeleka madini, lakini akasema ngoja nitembee tembee, akapotea kwa sababu alikuwa hajazoea Ujerumani. Kila akiuliza watu hawajui Kifaransa wala hawajui Kiingereza, wanajua Kijerumani. Akiwa anatembea barabarani hajui nini cha kufanya, ameinama hivi kuja kuinuka, namuona yule rafiki yake na mke wake wanakuja upande ule wa pili. Walipokutana akasema, hey, huko huko. Akamwambia, mbona siku nyingi? Wakafurahiana sana. Akamwambia, nimepotea, nilikuwa nimefikia hoteli fulani. Akamwambia, mbona hiyo hoteli naifahamu, lakini naomba karibia nyumbani. Alipofika nyumbani alikuwa ameshazunguka sana, anasikia kiu. Akasema, naomba kiu nipate maji. Yule jamaa hakumletea maji, alimletea juice. Haleluya. Nasema haleluya. Na mimi nataka nikwambie, kuna watu leo wanakudharau kwa sababu kuna kitu unajikiria. Wakikuangalia wanasema, wanakuhesabia kuanzia juu ya kichwa mpaka kwenye miguu. Wanasema wewe ambaye unaenda kuleta, alikuwa anaenda kuleta mafuta ya taa, wewe unaweza kuwa mhubiri. Leo si ni mhubiri. Leo huyu ambaye Pastor Kimaro ambaye alipigwa vita akaenda mlimani, akapiga, akaanza kuomba mpaka magoti yakaota. Yani alipoamka siku ya tatu, yeye alifikiri masaa mawili. Alipoamka akakuta mchwa amekula suruali yake. Lakini leo si ni mhubiri. Nataka kuambie, upinzani unaokutana nao ni mtaji wako. Lazima kitaeleweka katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangepiga makofi kama mbao. Usikate tamaa. Mgeukie mwenzako mwambie usikate tamaa. Wale wanaokupinga usiwachukulie kama ni watu nuksi. Waambie mnanipinga, lakini siku moja mimi nitawaongezea. Kile mnachokipinga kesho kitakuwa msaada kwenu. Walikusudia mabaya, lakini kuna mazuri ndani ya hayo mabaya waliokusudia kwenye maisha yako. Leo hii anza kuinuka, anza kusonga mbele, anza kuifuatia ndoto yako. Inakwambia hiyo ndoto yako itakuja kutimia katika jina la Yesu. Oh, anza kujikiria. Kuna washindi ambao wako tayari kukiria. Anza kujikiria. Biblia inasema fungua kinywa chako nami nitakijaza. Zaburi ya 81 mstari wa 10. Fungua kinywa chako nami nitakijaza. Mimi huyu Pastor Mono njoo hapa. Unaona tunavyokaa na yeye, nani mrefu? Na ndio kwa hivi hivi tunaenda kuhubiri mashuleni na wapi? We are in the age mate actually, tuko age mate actually, tuko age mate the same year. Ni ajabu sana. Sasa yeye ili tumtie moyo tulikuwa tunamwambia, unajua mimi sasa ni mrefu. Sasa yeye kalikuwa kafupi. Kwa nikawa tuna kundi zima tulikuwa tunamtabiria kwamba yeye, yani kumtia moyo maana ni mfupi. Tunamwambia Big P. Tulikuwa tunamuitaga Big P. Na ndio jina lake, nickname Big P, maana yake big person. Big person. The same neno tulokuwa tunamkiria leo is a big P. You see? So, kama kwa hiyo nikwambie, kama huna uwezo wa kukiri hicho unachokiamini, bado address yako haijakomaa. Address ikikomaa ndani ya moyo, unaanza kukiri hicho ambacho unaamini. Kuna washindi wameanza kukiri.
Usiangalie mjomba anasema nini, usiangalie shangazi anasema nini, usiangalie nani anasema nini. Marafiki wanaweza kukupinga, lakini endelea kukiri ya kwamba mimi nitaendesha gari, mimi nitajenga nyumba, mimi nitakula vizuri, mimi nitakuwa na kiwanda. Unapoanza kukiri, unajua uumbaji wa Mungu, Mungu anaanza kukutetea. Na mimi nataka nitangaze, pokea katika jina la Yesu.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea. Tunanenepesha maono yako, pokea kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako.
Yale yaliyofikiriwa na Mungu, yale yaliyokusudiwa ya Mungu, uliotabiriwa kabla mimba yako haijachukuliwa, kabla mimba yako haijabebwa, pokea kwa jina la Yesu.
Baba. Yes. Yes. Yes.
Yale maono ambayo Bwana ameriserve kwa ajili yako, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea.
Baba. Yes. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako. Kitu cha kwanza, anza kumwambia Mungu, naomba unisamehe kwa sababu nimejitafsiri. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo, mwambie Mungu, nataka kufuata ile ndoto yangu. Kwa sababu haina maana ikiwa utahubiria na tukatoka majasho, halafu miaka nenda miaka rudi, hauifuati ndoto yako, uifuati address yako, tutakuwa tumefail. Lakini anza kumwambia Mungu, ninapotoka hapa nilipanga kuuza nyanya, ninaenda kuanza. Unaenda kuanza nini? Unaanza na hiyo 500. Unakumbuka yule mama yule aliyekuwa anauza chakula kule Kariakoo? Unakumbuka alivyotushuhudia yule mama? Alianza kuuza chakula kidogo kidogo, anaenda kwenye anaomba tenda kwenye maduka ya watu. Alikuwa hana hela, hela ndogo aliyoanza kuikusanya, yule mama akaanza kuwa na fedha nyingi za ajabu, lakini alianza kuuza kidogo kidogo. Kuna yule rafiki yako mchungaji ambaye ana hoteli kule Kariakoo, alikuwa anauza nini? Si alikuwa anauza sijui miogo, lakini leo ana hoteli kubwa sana. Kama huwezi kuanza, bahari haiwezi kupasuka. Bahari haipasuki eti kwa kuiombea. Unakanyaga maji ndio maji yanapasuka. Lazima utoke hapa ufanye kitu. Wangapi wananiahidi wanaenda kufanya kitu? Kwa hiyo anza kumwambia Mungu, naomba unisamehe, sikutumikia address yangu. Na baada ya hapo omba neema, na sisi tutaanza kukuombea.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Nenda mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, mimi niko mbele zako.
Bwana Yesu.
Unayajua maono ulionibebesha. Unafahamu nilikotoka na hapa nilipo, na umewatuma watumishi wako karibia mwezi mzima, umewatuma kusema nami juu ya kile ambacho umeniitia, ambacho pengine ni tofauti kabisa, na ninaamini ni tofauti na watu wengine, kwa sababu mimi umeniumba kwa namna ya ajabu. Sifanani na mtu yoyote hapa duniani. Mimi ni mtu maalum. Mimi ni mtu ambaye ni special, ambao umeniita ukaiweka ndoto ndani yangu. Lakini lazima nikiri, ninaomba unisamehe. Nimekuwa mvivu, nimeogopa, nimetamani kuwapendeza watu wengine. Matokeo yake nimeshindwa kuifuata ndoto yangu. Ninaomba unisamehe jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Nakiri kuanzia sasa, mimi sio vile nilivyojitafsiria. Mimi ni vile ambavyo umenitafsiri. Kuna kitu uliweka ndani yangu toka nilipokuwa mtoto mdogo, hata kabla sijazaliwa. Unayo ndoto ulioniandikia, kuna maono ulioniandikia. Nami ninaamua kuanzia leo, ninapotoka katika ibada hii, ninaenda kuyatumikia. Sijui nitaanza namna gani, lakini uko upande wangu, maana ulisema nitakusudia neno nalo utalitimiza. Nami ninaamua kukusudia kwenda kufanya kile ambacho ninasikia kwenda kukifanya, nami nitafanikiwa. Ninakiri nitafanikiwa. Sasa anza kujiombea, nenda mbele za Bwana, anza kujiombea. Nataka nisikie sauti yako, anza kujiombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa neema tunasimama kwenye madhabahu hii, e Bwana, sana kwa sababu umemtuma mtumishi wako kusema pamoja nasi maneno ambayo ni ya ndani, ambayo hatuwezi kueleza Bwana. Ni maneno ambayo yamefichwa ufunuo usio wa kawaida, e Bwana. Nasi tunapoungana na malaika na malaika wakuu Jehova Baba, tunakuabudu Mfalme, tunakutukuza, tunakuheshimu e Kristo.
Maana ni katika ubavu wako Baba kunayo nguvu, na ulisema kwamba tutakumbuka wewe Bwana ambaye ndio utupae nguvu hata kupata utajiri Jehova. Baba, utajiri wetu hautokani Baba na vile ambavyo watu wanatafsiri, hautokani Baba na nchi, hautokani na eneo tunaloishi, hautokani na familia tuliozaliwa, unatokana na wewe. Maana ulisema kwenye Kumbukumbu ya Torati 8:18 utakumbuka wewe Bwana, maana ndio utupae nguvu ya kupata utajiri. Nasi tunajisogeza kwenye madhabahu yako Jehova. Katika madhabahu hii Baba tunasogea kwenye madhabahu ya dhahabu Jehova. Baba, tunaomba ya kwamba ukatume malaika wa msaada ili Baba Mungu usiku huu wa leo aende na watoto wako. Wengine wanatuangalia Baba kutoka kule Uingereza, wengine ni Europe na kule Marekani, wengine ni Dubai na sehemu zingine za Afrika. Baba, tunawaombea ya kwamba pengine wengine wamekaa huko Baba, wengine Baba wanafanya Baba kazi mbalimbali ambazo sio zile ulizowaitia Baba, wanasota, wamekuwa na maisha ya kibarua, lakini Baba wamekaa katika hali ya mateso na laana mbalimbali. Baba, leo hii tunakusihi kama ambavyo ulimsaidia Baba Yusufu, inajua kwamba kuna namna msaada wako ulimsaidia. Ni kweli walikuwa wanamuuza, kumbe walikuwa wanampa lift ya kwenda Baba kule Misri. Baba, ni kweli alitaka kubakwa, kumbe ulikuwa unampeleka gerezani, mahali ambapo Baba hatakutana na wale ambao waota ndoto wawili. Baba, katika jina la Yesu, wakati mwingine kuna mambo mabaya yametokea kwa watoto wako, nao wamekata tamaa na wamelalamika na machozi yamejaa vifuani mwao, lakini kumbe walikusudia mabaya, lakini ndani ya yale mabaya kuna yale mema. Nami ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba kuanzia leo wanapoinuka Baba, hawataona tena yale mabaya, hawataona tena Baba ile kukatishwa tamaa, hawataona tena wale maadui, maana ndani yao Baba, wewe Mungu uliye ndani yao ni mkubwa kuliko Mungu wa dunia hii. Baba, ninakusihi nguvu yako itokao pale kwenye madhabahu yako ikanyweshe nguvu ya ziada, ukaponye Baba kila aina ya ndoto ambayo ilikuwa imekufa kwa mama huyu, ambayo ilikuwa imekufa kwa baba huyu, ambayo ilikuwa imekufa kwa kijana huyu. Baba, ukapata kuifufua hilo ndoto. Inakemea kila roho zile za upinzani, inakemea kila laana na mikosi na balaa, inakemea kila mapepo na kila roho za kukata tamaa, inavunja na kusambaratisha kila pando ambalo shetani alikuwa amelipanda kwenye njia yake na kwenye adresi yake. Inauliza moto utoka kwenye madhabahu yako ukashuke na kupasua ile miamba na laana za kila aina ambazo zinataka kumfanya amalize kama babu yake na babu wa babu yake. Tunaangusha hiyo roho za laana na mikosi na kila roho za kurithi ambazo zinamfanya asisonge mbele. Tunazikatakata, tunauliza upako uvunjao kila aina ya nira, tunakata kila aina ya chain, tunakata kila aina ya nira, zivunjike, zimwachie mama huyu, zimwachie kijana huyu, zimwachie binti huyu, zimwachie mtoto huyu, ziachie baba huyu. Yes, ni kwamba miaka mingi imeenda, lakini Baba, mwaka mmoja, siku moja ni miaka 1000 ya kwetu. Maanake Baba, it's not yet over. Baba, haujamaliza pamoja nayo. Inaomba nguvu ya neema inayotoka kwenye hii madhabahu iende Baba ikawainue, iende Baba ikawabariki, iende Baba ikafungue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Inua mikono yako mahali palipoharibiwa, maono yaliyodumaa, kwa jina la Yesu. Inuka sasa, inuka sasa, tembea kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Umbiwe, umbiwe maono, umbiwe adresi yako, adresi yako inyanyuke, ilete majibu sasa. Toka kwenye kiti cha enzi, ipokee majibu. Toka kwenye kiti cha utukufu, toka kwenye kiti cha mbingu, ipokee, ipokee kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, tangia jioni ya leo sitakuwa kama nilivyokuwa. Napokea, napokea, napokea Address iwezayo kufanya kazi. Yale yaliyoonyeshwa zamani, ndoto za zamani, uzitimize sasa katika utukufu wako, katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Yale maono yaliyonyamaza yainuke na kutembea. Ile ndoto yako itimilike. Anwani yako ianze kufanya kazi. PO box yako uanze kupokea barua, barua za baraka katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kama unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu.
Oh, yes, Lord.
Amen. Jehova mwamba uzima, jioni hii tunapokutolea sadaka hii, tunaiachilia kwenye madhabahu hii iwe alama ya ndoto zetu na anwani zetu kuanza kufanya kazi. Tunaunganisha sadaka ya jioni ya leo mahali popote, Mfalme mwamba uzima, na katika madhabahu hii, Mfalme mwamba utukufu, tunaunganisha sadaka zetu pamoja na anwani zetu katika jina la Yesu. Amen. Taimba tena wimbo wa kumwabudu Mungu wakati tunatoa sadaka.
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Sema sasa, sasa Yesu nakupenda, umali yangu ana sana dhambi sitoki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Yesu nakupenda, umali yangu ana sana dhambi.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.